Yaani mchungaji amejisahau, mchungaji anapata shida mpaka kuna washiriki wanavaa suti nzuri kuliko mchungaji. Nikamwambia nyie, yaani kabisa pastor anahangaika we. Akasema pastor, tumeelewa, tutaanza sasa. Hata hili la watia moyo kuanzia makambi ya mwakani. Sasa hivi twende hivyo, kwa sababu sio dhambi, msichanganye, msije mkasema pastor alisema ni dhambi kuimbia playback au backup. No, sio dhambi, ila anamaanisha kwa kweli kitakachokuwa kinafanyika kinaua nguvu ya kuimba. Kwa hiyo tuanze kufanya mazoezi. Wazee wa kanisa, bado niko salama? Niko salama kabisa. Basi kama niko salama, karibuni kwa ibada ya leo. Na sasa ni saa 6 na dakika 24 na saa 6 na dakika 45 we have to wind up. Sasa ninyi mtasema tukifikia kwamba hapo itakuwa ndio mwisho au tutaongeza, it is okay, it is up to you. Watoto mlioko pamoja nasi mnipungie mkono. Watoto, hebu semeni amina kwa nguvu zote. Nina zawadi kwenu. Kulikuwa na mtoto mmoja wanampenda sana, hicho kisa chake. Wale mnaosoma masomo ya nchi za mbali mtakikumbuka. Yule mtoto alikuwa anaitwa Mpendwa. Alikuwa anaitwa nani? Mpendwa. Yeye alikuwa ni mtoto aliyebarikiwa, ana vipawa, ana vipaji. Alikuwa na kipawa cha kuhubiri, alikuwa darasa la PFC. Hebu watoto waliko PFC wanyoshe mkono. Waliko PFC Pathfinder. Wako wachache pale. Na alikuwa anasoma darasa la 6. Sasa Mpendwa pamoja na karama ya kuimba, nisikilize bana, naenda haraka, alikuwa na uwezo wa kucheza mpira. Alikuwa anacheza sana mpira. Sasa siku moja akatangazwa kwamba Sabato inayokuja atakayehubiri ni Mpendwa. The same time shule ikatangaza Jumamosi ijayo ni mechi kati ya darasa la 6 na la 7. Na wanayemtegemea ni Mpendwa. Wakatangaza. Kwa hiyo Mpendwa akaona matangazo mawili, mpira na kwenda kuhubiri. Niwaulize watoto, wewe ungeenda wapi? Are you sure? Kabisa. Sasa sikiliza mwenzenu. Alipoona lile tangazo, Mpendwa akaanza kupiga hesabu, maana lilitangazwa siku ya Jumatatu. Akaanza kupiga hesabu, naenda kuhubiri au kwenye mpira? Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa ilipofika akapata majibu. Akasema no, naenda kwenye mpira. Sasa naendaje? Akasema cha kufanya ni hiki. Ijumaa usiku baada ya kufungua Sabato, alipokwenda kulala akaanza kuugua. Anatetemeka kabisa. Anatetemeka, yuko kitandani. Wazazi wakamuuliza, Mpendwa, mbona kama unaumwa? Akasema niko hoi baba, ninaumwa, ninaumwa. Anapumua kwa shida. Maana anataka watamwacha nyumbani, wakienda tu kanisani, yeye kwenye mpira. Na kwa kweli akafaulu. Asubuhi kulipokucha wazazi wakaenda kanisani, baba na mama na ndugu zake. Halafu yeye alipoona ameondoka kafiatuka huyo kwenye mpira. Wazazi walipofika wakasema, Pastor na wazee wa kanisa, tunasikitika kuambia Mpendwa aliyepaswa kuhubiri leo hatakuwa nasi, ni mgonjwa sana. Kwa hiyo baada ya ibada tutakwenda kumwombea Mpendwa, kanisa lote. Hapo alipofika shuleni, kwa sababu amebarikiwa ni mchezaji, akacheza akacheza akacheza, dakika chache goli akafunga la kwanza. Akacheza akacheza, darasa la 7 waliteseka siku hiyo. Akacheza dakika kadhaa, goli la pili. Akacheza dakika kadhaa, goli la tatu. Na muda wa mpira ukaisha, akakimbia mpaka nyumbani, akaingia tena kwenye shuka, akaanza kutetemeka. Alafu kule kanisani, pastor, church elders, deacon and deaconesses na washiriki wote wanakuja kumwombea. Wakafika kweli, wakakuta mtoto yuko hoi. Wanaita, Mpendwa, vipi? Hali ni mbaya. Wakaanza tabibu mkuu huyu, wanaimba. Alafu kule shuleni wakarealize ghafla Mpendwa ametoweka, ameenda wapi? Na tunataka tumpe zawadi maana amefunga mabao mangapi? Sasa wakasema tunamtafuta. Wakatafuta wamuoni, wakaandamana darasa lote na shule kwenda kwa Mpendwa. Wanaimba oyo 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 oyo, huku tabibu mkuu huyu. Wazee wanaimba na wachungaji na wazee wa kanisa wanashangaa kule nyuma ya nyumba kelele, wanashangilia 3-0, 3-0, Mpendwa, Mpendwa. Wakasema, are you crazy? Mmoja akatoka akamwambia, shh, Mpendwa anaumwa. Sema what? Mpendwa anaumwa.
Ndani, mpendwa, mpendwa huko anaendelea tabibu mkuu huyu. Sasa kilichotokea tukutane kesho. Baada ya jinsi ilivyoisha tukutane kesho. Tuishie tu mahali hapa. Fungua nami kitabu kile cha Mathayo sura ya 17. Mada yetu inasema namna ya kupambana na mlima ulio mbele yako. Namna ya kupambana na mlima ulio mbele yako. Mathayo sura ya 17 mstari wa 20. Sasa kama kuna mic mbili wapewe wote wawili, maana tutakwenda kwa mwendo wa 5G.
Zipo.
Basi moja iende ni eko nasoma mahali hapa, yule madam yuko wapi? Yuko pale. Apewe mic nyingine, sijui kama ni hii, aweza kupewa hata hii.
Yuko huku.
Wapi?
Msomaji yuko hapa.
Mmoja.
Yuko wawili wapo.
Basi. Asante. Sasa tuko sawa. Mathayo sura ile ya 17 mstari wa 20, namna ya kupambana na mlima ulio mbele yako. Karibu.
Inasema Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia,
Na Yesu akamwambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Amini nawaambia Wananyamaharaga Saudi,
mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali,
mkiwa na imani kiasi cha punje ya nini wana makambi? Haradali. Halafu
mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
tawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, si unene nasi walau kwa dakika chache hizi, kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amina. Biblia inatoa ahadi nzuri kabisa. Anasema kama tukiwa na imani kama punje ya haradali, tutauambia mlima huu ng'oka uende kule. Sasa wale mliosoma geography, tukisema mlima hatumaanishi hii milima mountains. Wale mliosoma geography, na I think ni form 2 kama sio form 1, kwenye topic inaitwa survey. Waliokuwepo hapo wanipungie mkono. Mnajua moja ya obstacles za surveyor kuna bahari, mito na milima. So tunaposema mlima si mlima, bali tunamaanisha obstacles ambazo zinakuzuia kuachieve malengo yako. Sasa nasema kama mkiwa na imani ndogo, mtauambia huu mlima, mtaiambia hii obstacle, mtaambia hiki kizuizi, ng'oka, nenda kule, nacho kitaondoka. Sasa usitoke hapa na kwenda kusimama mbele ya mlima uanze kwa jina la Yesu ondoka, kwa jina kikwazo. Lakini kama kikwazo ni mlima, kama ni mlima kweli, little mountain, na Bwana anataka uondoke, utaondoka. Na nilisikia kisa hiki kilifanyika. Mchungaji alikuwa anataka ajenge parking ya gari kama hapa Nyamaharaga. Yes, lakini walikuwa na mlima mkubwa hapo, una mawe, una nini. Wanaomba mchungaji alipohamishiwa pale akamwambia nina imani ya maombi. Akamwambia sikiliza, Biblia inasema tukiwaambia mlima huu ng'oka utang'oka. Sasa tufunge na kuomba wiki moja, huu mlima uhame. Wakamwambia what? Wazee wa kanisa wakamwambia njoni tuombe. Wakaanza wiki ya kwanza, siku ya kwanza, siku ya pili, wakaanza kujiondoa mmoja mmoja. Anasema pastor amechanganyikiwa huyu, maana mlima hauwezi kuhama. Wakaomba, pastor anamwambia utahama. Wakaja siku ya tatu, mlima uko pale. Siku ya nne, mlima uko pale. Siku ya tano, mlima uko pale. Siku ya tano jioni wako kwenye maombi, wakashangaa wanakuja, I don't know kama ni Wachina au walikuwa watu gani. Wakafika pale kanisani, wakasema tunaulizia mchungaji wa kanisa hili. Wakasema ni mimi hapa. Sasa tumegundua sisi tunajenga barabara, tumegundua hapa kuna mawe na moramu inayotufaa. Mtuambie huu mlima mtatuuzia kwa shilingi ngapi, tuhamishe huu udongo tukajengee barabara.
Amina.
Umehama haujahama? Simple. Na kwa kweli mlima ukahama na pesa wakalipwa na parking ikajengwa. Kuna milima, acha hii Little Mountains, tuna milima kwenye maisha yetu Wananyamaharaga. Na ndio maana unaona hata makambi yakija hatuna appetite ya vipindi. Kwa nini? Tuna milima inatusonga, milima ya kiuchumi. Mtu anaona akija hapa kwa siku, kwa masaa kadhaa amepoteza, ni milima. Naongea na watu walio na milima ya magonjwa hapa, wengine mpaka wamepenya nje ya mpaka wa Bwana, wameenda kutafuta waganga, wameenda kule kukanyaga mafuta. Alo, huku kuna ile dini ya kukanyaga mafuta pia, ya upako, mafuta ya upako. Huku Kenya ipo? Huku si sana. Nyinyi huku mnaambiwa mfungiwe mpaka mufe ndipo muende mbinguni. Ile ya mafuta haijafika. Na unajua Wakenya Wajanja, sijajua yule bwana aliwapa nini. Unajua sisi wa Tanzania tunaamini kama kuna watu clever dunia hii ni Wakenya. Lakini eti mnafungiwa ndani. Eti tufunge na kuomba. Hapa naye mwambie tufunge na kuomba, yeye hafungi, anakula. Mwende mbinguni. Alafu mnaambiwa kuna Yesu ametokea na watu wanakwenda. Yesu ana wanawake 70 na kitu. Ai. Hawa kina Yesu wote Kenya hawajawahi Tanzania hawajawahi kutokea. We, Tanzania wajilete, nani atawakubali? Ila Kenya watakuja, nasikia Tongareni, sijui wapi Yesu ametokea. Na people are going. Wa Kenya au tumeshabadilishana uwerevu wenu umehamia Tanzania. Kwa hiyo tuna milima ambayo imeshindikana. Nakupa njia tano kwa haraka ambazo ukizifanya zitakusaidia kuondoa mlima. Mlima wa malezi, mlima wa migogoro kwenye ndoa, mlima wa magonjwa, mlima wote ule. Biblia imeahidi kwamba utakapouambia mlima ondoka, utaondoka. Njia ya kwanza, mbinu ya kwanza ya kung'oa mlima, hakikisha una jambo la kumkumbusha Bwana kwenye maisha yako. Hakikisha una jambo la kumkumbusha Bwana kwenye maisha yako. Isaya 38. Isaya 38, yule msomaji sasa, hebu fungua pamoja nami, tutasoma kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa tano, tusome haraka. Isaya 38 mstari wa kwanza.
Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hali ya kufa.
Hezekia aliugua, halafu
Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
tembea haraka, Aha, sema hivi, halafu utakufa, halafu
Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani,
aha, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana,
akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako.
Halafu
Hezekia akalia sana sana.
akalia,
Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi ninayesikia maombi yako,
Tena Isaya kwa mara ya pili akamwambia Hezekia, asemaje? Mimi nimeyasikia maombi yako,
nimeyaona machozi yako.
halafu tazama.
Tazama, nitaziongeza siku zako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama ungetulia hapo kidogo.
Asante.
Hezekia anafikiwa na nabii. Angalia hapa, naambia sikiliza Hezekia, utakufa hautapona. Biblia inasema Hezekia kaelekeza uso wake ukutani. Ningekuwa naongea na wanatheolojia wangenielewa hili kitu, walioko hapo watanielewa vizuri. Neno uso la Kiebrania lilotumika hapo sio huu uso. Akaelekeza future yake katika ulinzi aliyoweka miaka iliyopita. Uso, neno uso lilotafsiriwa pale ni future, siku za usoni zinazokuja. Akazielekeza katika yale makubwa, ulinzi aliyowahi kufanya. Akautazama ukuta. Muulize jirani yako, una ukuta uliowahi kujenga? Alipogeukia ule ukuta akamwambia Bwana, nisikilize nizungumze hivi vizuri. Anamwambia Bwana, sikiliza, nimetembea katika njia zako, nimefanya makubwa, silaha zote za nchi hii, maboma yote ya nchi nimeyajenga mimi. Sasa chagua moja Bwana, unaniua upate hasara au unaniacha niishi niendelee kufanya mazuri? Bwana alisemaje? Alisema unakufa au alisema unaishi? Na Bwana anasema sasa nakuongezea miaka mingapi?
Naishi.
15.
15.
Wakristo ambao hamuna jambo la kumkumbusha Bwana, kuna nyakati ifika hatua wazee, hata ukipanda basi, tunajua mabasi yana ajali, magari yana ajali. Ukikaa kwenye basi, omba, mwambie Bwana, sikiliza, ninakukumbusha, ukiniua pale Nyamaharaga South, bajeti ya kanisa itashuka, zaka zitashuka, chagua moja, nakufa kwa ajali au tunasonga mbele na bajeti ya kanisa. Mungu anasema, lakini leo ilipaswa mtu afe. Sawa, sijakataa kufa, ila angalia, unatetea bajeti ya kanisa, maana kama kuna wanaotoa niko miongoni mwao. Unatetea bajeti au unaniua? Mungu anasema basi ngoja kafe kapumbavu fulani ambako hakana kazi yoyote. Unashangaa gari inalalia kwa huko kajinga, afu wewe unapona. Unajua, ngoja niwaambie, Disemba nilikuwa hapa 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 Mabera nikiwa na mke wangu. Tumemaliza mkutano, tumekata tiketi hapa Tarime kutoka hapo kwenda Mwanza. Kwenda Dodoma. Vizuri kabisa. Na tukakata tiketi mapema kabisa, siti za kwanza. Sasa Tumeenda kupanda ile basi, tunafika agent anatugeuka. Anasema sikiliza, ninyi hamkukata ya hapa mbele, mlikata ticket na siti za mwisho. Nikamwambia what? Na mimi ni mbabe mbabe kidogo. Yesu tu alishanitengeneza. Nikamwambia sikiliza, hamjajua sura yangu ya 4, hii ni ya kwanza ya uchungaji, ikihama itakuja ya utu, ikihama hiyo itakayofuata. Mke wangu akanishika bega akasema no, mume wangu tulia. Unajua ndio maana Mungu anasema atakupa kufanana naye.
Amina.
Maana kuna mwingine angeanza kuchochea, waambie mume wangu, waambie hawakujui. Lakini sikiliza. Akaniambia sikiliza mume wangu, twende tukakae siti za nyuma. Nikamwambia you sure? Ndio. Twende. Tukaenda. Tumetembea, tumevuka Ramadi, tukunje kona ya kwenda Dodoma, tukakutana na vijana adono kama ni wavuta bangi au ni watu gani, wana mawe makubwa kama hizo tofali, wakapiga kwenye zile siti hizo kwa tumekata, vioo vikawashukia wale abiria wote wawili, wakakatwa katwa, damu zinavuja. Tuliwacha pale wakiwa hospitalini. Mke wangu akaniambia, you see, ni sisi tulipaswa kuwa hivi, kwa sababu Bwana anajua tuna kazi ya kufanya. Kibao kimegeukia kwa hao watu, maana hata hatujui wanafanya nini.
Amen.
Kwenye maisha ya Ukristo, kama hauna kitu cha kumkumbusha Bwana utateseka. Ifika hatua ukiingia kwenye maombi mwambie Bwana, sikiliza, ninaendelea kuugua au ninatoka. Ni mambo ni mawili, niugue kwaya ife, maana hakuna soloist mwingine, au ninapona nikaendelee. Halafu lala. Utashangaa Yesu anakuambia tunaongeza mingapi? Na usichague kijinga kama Ezekieli 15. Mimi siwezi kuambiwa uchagua minga. Mimi nawaambia 200. Tena si 200, 969 kama Metusela. Sasa jamani, za 15. Ai. Una kitu cha kumkumbusha Bwana kwenye makambi haya. Wananyamaraga, umetenda nini kwa ajili ya Bwana hata kwa ajili ya makambi haya? Kuna mtu anaweza akapiga kifua akamwambia Bwana, ninakukumbusha mwakani usiponibariki, si unajua chakula cha wachungaji ni mimi nilitoa, jichanganye nisivune. Kuna wakati kubishana na Mungu si dhambi. Unasimama unamwambia sikiliza, unajua pale hoteli wanapolala wachungaji ni mimi nililipia, sasa wewe biashara yangu isifanikiwe, tutaona. Unashangaa Mungu anasema sasa unataka mtaji wako ufike ngapi? Mwambie mabilioni. Mission. Na uhakikishe una akili ya kubeba mabilioni. Maana usiombe mabilioni kumbe tukikupa mabilioni utaasi. Uwe na kitu cha kumkumbusha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Isaya sura 41. Soma na 41.
Mstari
Mstari ule wa kwanza, no, si mstari wa kwanza, mstari wa 26. Isaya 43, sorry, mstari wa 26.
26:43.
Naam, anasemaje?
Inasema,
Aha.
neno la Mungu nasema unikumbushe
Unikumbushe Wananyamaraga, unikumbushe Na tuhojiane.
na tuhojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Upate kupewa haki yako.
Amen.
Yaani ndugu zangu, Ukristo ni raha sana. Mwambie jirani yako, Ukristo ni raha. Anasema unikumbushe, leta hoja yako, tuhojiane, nikupe haki yako. Una haki ya kusimama na kumwambia Mungu, sikiliza, ninakusihi. Kuna wale vijana ambao hamjaona kuolewa. Kuna kamzee fulani kameniambia ati sitaoa binti yake kwa sababu sina mali, na yule binti ninaona ananifaa. Mambo ni mawili, Yesu chagua, unanipa haka nikaoe au nibaki hivi hivi, alafu nikianguka uone watakavyoanguka wengi. Mungu anasema wewe ulikuwa na shilingi ngapi? Mimi sina 5,000 tu ya Kenya. Kwa hiyo ndo unapeleka mahali. Unajua hamwezi kumuelewa Mungu. Nina ushuhuda wa mchungaji mmoja ambaye siwezi kumtaja kwa jina because you know him. Ameenda kuposa, baba mkwe akamwambia hautaoa mtoto wangu maana hauna pesa. Akaambiwa milioni 8. Aha, hiyo ni pesa ya Kitanzania. Milioni 8. Akarudi nyumbani akamwambia mchumba wake, halo, nimeambiwa milioni 8. Mchumba akamwambia no, watakupunguzia ziwe milioni 4. Wakapunguza. Baadaye wamekuja kupatana mahali, yule kijana akamwambia baba, mimi sina milioni 4, nina milioni 2. Baba akasema una dharau, toka. Akaondoka. Akaenda akamwambia Bwana, unanipa mke au hunipi? Bwana akasema wewe una ngapi? Mimi milioni 1. Akamwambia basi nenda kamwambie baba nina milioni 1. Akafunga na kuomba, kaenda kwa mzee. Afika kwa mzee anamwambia mzee, sasa ile pesa uliyoiomba uje nyumbani kuchukua. Mzee akaenda. Alipofika akasema unazo tayari milioni 4? Akasema hapana, nina milioni 1. Mzee akaondoka. Akiwa njiani binti akampigia simu, mzee, nasikia umeikataa milioni 1. Sasa nakupa taarifa. Ukifika nyumbani na mimi nitakuwa nimeshafika kwa mume wangu. Milioni 1 ukoswe na ndoa tuoane. Chagua moja. Napenda mabinti wenye misimamo. Si unaungana na baba yako, hey, ng'ombe 30 unauzwa wewe ni bucha. Ng'ombe 30. By the way, hakuna kwenye Biblia panaposema hivyo. Yule baba mkwe akarudi kama amenyeshewa mvua. Kijana, ile milioni unayosema nishaipunguza, zimebaki 600,000. Na ndio aliyopewa wakaoana from milioni 8 mpaka 600,000 na maisha akatembea.
Amina.
Njoo tuhojiane, nikumbushe wamama, una kitu cha kumkumbusha Mungu wako? Hiyo ni ya kwanza. Namba 2, jambo la kwanza uwe na kitu cha kumkumbusha. Jambo la pili, hakikisha una sababu kwa nini unataka huo mlima utoke. Motive behind. Kwa nini unataka huo mlima uondoke? Maana kama unapambana na mlima wa umaskini, unataka utajirike. Kwa nini unataka utajirike? Unataka ili tukuone. Maana kuna watu wameandika maombi, wameleta kwenye box. Sasa Bwana nisaidie, na mimi nataka gari, nimetimuliwa vumbi, nimechoka. Kabisa. Motive behind. Ni nini ambacho unataka Bwana akikutendea ukifanye kwenye maisha yako? Utasoma kwa wakati wako, kwa sababu ya muda hatutasoma hili fungu. Kitabu kile cha Waamuzi, sura ya ngapi? Waamuzi sura ya 11 mstari wa 30, andika utasoma hadi 39. Waamuzi sura ya 11 30 hadi 39. Utakutana na mwanamume anaitwa Yefta. Nisikilize tu baada ya kuandika. Yefta aliweka nadhiri, akamwambia Bwana, sikiliza, ninakwenda vitani, nikiwapiga hawa watu, nikirudi cha kwanza kitakachonilaki nitakitoa sadaka. Na wakumbusha Wananyamaraga, kwenye maombi yako ambatanisha na nadhiri. Ambatanisha nini wapendwa? Nadhiri. Hebu sema nadhiri. Nadhiri inamfanya Bwana atimize jambo lako kwa haraka. Yefta alipotamka hilo akaenda vitani. Tena maandiko yanasema akawapiga wale watu wote. Baadaye anarudi, mtu wa kwanza kumpokea alikuwa ni binti yake. Akasema what? Mungu akasema ulisema cha kwanza nitachokulaki nitakupa, na ndiye aliyetokea huyu. Yefta akasema I don't care, maana tayari nilishatoa nadhiri. Maandiko yanasema yule binti akamwambia nipe muda nikaomboleze wanawali wangu. Aliporudi akatolewa kafara. Wananyamaraga, unapoomba weka nadhiri, makusudi ya hicho. Japo kuna watu tukiweka nadhiri baadaye hatuzitoi zile nadhiri. Nina ushuhuda niliouona kwa macho yangu. Tulikuwa na church elder mwaminifu ambaye alinifundisha mimi darasa la ubatizo. Siku moja tuko kwenye maombi akasema, mniombee nataka kutajirika. Lakini kabla ya kutajirika alikuwa ni mkulima, analima mpunga. Huku kuna wanaolima mpunga huku? Hakuna. Lakini si mpunga mnauelewa? Ambao ukikoboa unaitwa nini? Halafu ukipikwa unaitwaje? Mmeshakuwa Watanzania. Maana ninyi ndio mlikuwa mnaita mchele hata kama umepikwa. Sasa mmeshakuwa Watanzania. Sasa akasema mniombe, nataka mwaka huu nivune gunia 200 za mpunga. Tukasema it is okay. Kweli tukafanya maombi, tukamwombea yule mzee wa kanisa mwaminifu, ana kamdada kaaminifu kametulia. Sasa Mungu alivyo, Waswahili wanasema Mungu si Athumani, hata hivyo si Muislamu. Akavuna mwaka huo gunia 300 badala ya 200. Akasema wow. Akasema mniombee sasa ninaenda kuuza jijini Mwanza. Akakoboa akapata mchele akaenda kuuza. Wiki ya kwanza, mniombee wateja waongezeka, wakaongezeka. Wiki ya pili, wiki ya tatu akamaliza mpunga wote, mchele wote ameuza mamilioni. Sasa aliahidi kwamba nikivuna huo mchele nitanunua PA system za kanisa. Tulikuwa na vispika vya ovyo ovyo. Akasema nitaleta PA system ya milioni 3. Alipouza tunashangaa narudi nyumbani ana mke wa pili badala ya PA system. Sisi tulijua analeta PA system ya kanisa, kumbe analeta PA system ya chumbani kwake. Na hilo ndilo tatizo la Wakristo wengi. Tunaweka ahadi ambazo kwa kweli Bwana akitutendea hazitimii. Kwamba Bwana nifanyie, kuna watu mliweka ahadi, Bwana nifanyie, nikiajiriwa mshahara wa kwanza nitautoa. Lakini leo angalieni, una sababu kwa nini unataka Bwana kuondoe kwenye huo mlima? Mungu na mimi nifungulie njia niolewe. Wamenicheka sana, wanione na mimi status na mume wangu. Is that motive behind? Mungu nisaidie, mume wangu awe mpole, nimechoka na hela za kuombaomba, na mimi nataka aelewe na mimi nina hela. Ndio maana wanawake wengi wakianzisha tu biashara tunakufaga.
Wanaingia kwenye kufuga kuku, wanakopa mpaka pesa. Tunataka tufuge kuku wa kisasa, wanaanza. Utasikia wanakaa kwenye vikao vyao, hii hela ya kuomba kwa mwanaume sio hela, hata nielewa. Na bahati mbaya mwanamke akishapata pesa, hata akitaka kwenda kwao hakuombi ruhusa, anakupa taarifa. Shanga nakwambia Baba Boke, Jumapili ijayo naenda kwetu kule Rorya. Anasema sasa hiyo ni taarifa au unaomba ruhusa? Nikuombe ruhusa kwani nimekuomba nauli? Ai. Mungu anasema aha, kumbe uliniomba nikubariki uwe na hela, kumbe ulitaka upambane na mume wako. Unashangaa kuku wote wanaanza kucheza singeli chini, singeli chini, kuku wote wanakufa. Unarudi tena sasa, Baba Boke, unajua mtaji wangu umeisha. Unajua Biblia iko wazi, inasema tamaa yako itakuwa juu ya mume wako, lakini naye atafanyaje? Atakutawala. Na hiyo wanatheolojia wanaelewa. Ninyi mkisoma, ninyi lay people mnadhani tamani hii ya mwili. No, lakini Biblia ya Kiebrania anasema kushindana kwako kutakuwa juu ya mume wako, lakini atakupiga chini. Shindana kadiri unavyoweza. Mwanaume atabaki kuwa nani jamani? Maana huyo ni kichwa. Although siku hizi vichwa vimekuwa vichache, tumebakiza vichwa vya chaja. Sio vichwa vya familia. Maana kichwa cha familia kinajua wamekula nini, watavaa nini, lakini kichwa alafu haujui wanakula. Wewe ni kichwa cha chaja tena hakina USB ambacho kiko hivyo, hakina chochote. Sio ninyi, natuma taarifa kwa wale wanaotazama online, sio ninyi mlioko mahali hapa. Kwa hiyo uwe na kitu. Kwa nini unataka Bwana akutendee? Na mimi niwaulize mlioandika hapa, kwa nini mnataka Bwana aondoe milima yenu hiyo? Mnataka muwaonyeshe watu kwamba na ninyi mmefanikiwa. Namba 3. Namba 2 nimesema hakikisha una sababu kwa nini unataka Bwana aondoe huo mlima. Kwenye hilo la pili utasoma Isaya sura ya 41 mstari wa 22. Isaya 41 mstari wa 21 na 22. Anasema haya, leteni, sorry.
Unasema somo la leo nasema tazama naja upesi. Watu wakasema amen. Wakisema amen, pulpiti iko kule. Imemwangukia bibi mmoja paa chini, nyanya mmoja. Halafu naye anaikimbilia ichukue ile pulpiti akamuongezea tena nyanya mmoja hapo juu yake. Sasa hotuba imekufa, hakuna tena sermon. Akaanza kusema, bibi, nisamehe sana, sikukusudia, ni hofu tu. Bibi akamwambia, mjukuu, uwe na amani, wewe huna makosa, mwenye makosa ni mimi, maana ulinionya mara tatu ukasema naja upesi, na kwa kweli umekuja. Kwa hiyo sio kosa lako, kosa ni la kwangu nisiyesikia. Ningekuelewa ningeondoka. Uliponiambia naja upesi mimi sikuelewa, sasa umekuja.
Amina.
Kuhubiri si kitu kidogo. Ukiona basi kufundisha kama unanielewa. Sometimes someone is preaching is not easy, my friend. That is number 2. Number 3, halafu tufunge zile zenye zitabaki tutamalizia jioni. Si kweli? Yes, number 3 halafu tufunge.
Jambo la pili ambalo unapaswa kulifanya kama unapambana na mlima fulani, tambua kwamba, nisikie vizuri. Tambua kwamba milima mingine ni ulinzi kwako, usiondoe. Si kila mlima ni wa kuondoa kwenye maisha yako. Some mountains ni ulinzi kwa ajili yako. Kuna watu tuko hapa tunaabudu kwa sababu tuna milima ya umasikini, tukipewa fedha tutaondoka. Kuna watu tuko hapa sio waasherati wala wazinzi kwa sababu sura tulizonazo ni milima, ni ulinzi kwetu. Unajua mimi ni mwaminifu, si mzinzi. Au sure profesa. Kwa hiyo Mungu anakuambia tulia na sura.
Maana huo ndio ulinzi kwako.
Amen.
Kuna watu wengine mbinguni tutaingia kwa sababu ya appearance zetu. Muulize jirani yako, hivi upo kwenye makambi? Anakwambiaje? Yupo. Yupo eh? Kuna watu tunawahi walimu kwa walimu, darasa la walimu kwa walimu. Huku mna walimu kwa walimu elda. Ile ya saa 2 siku ya Sabato. Huku ipo. Darasa la walimu wa lesoni, jamani, huku ipo. Kuna watu wanawahi, si kwamba ni waaminifu wa Sabato. Ni vile hawana chai ya kunywa nyumbani. Hivyo tu. Nako ndiko kamlima kao. Mnashangaa saa 1:50 huko hapo. Karibie, karibie. Sasa, tuna mtu mwaminifu. No, sio mwaminifu. Chunguzeni kwanza. Mkikuta na uwezo wa chai na ameacha chai amekuja, huyo ndiye mwaminifu.
Amina.
Usiseme ni mwaminifu, kumbe kule ni kwa sababu hali ni mbaya. Hakuna chenye kinaendelea nyumbani. Hapa walimu kwa walimu. Milima mingine ni ulinzi. Ndio maana Paulo anasema, akamwambia Bwana niondolee huu mwiba, akasema nitauacha huo ili usije ukajivuna ukapita kiasi. Nawaambia kwa jina la Bwana wananyamaraga. Kuna watu wako hapa ni wanyenyekevu na waaminifu na pesa wanazo, nyenyekevu kabisa. Lakini kuna wengine Bwana ametupatia tu pikipiki barabarani, makelele ya kutosha. Ukipewa gari utatuua. Kwa Bwana anakuambia tulia na pikipiki ili uingie mbinguni.
Amen.
Hiyo ndio stahiki yako. Wamama wengine mtaingia mbinguni kwa sababu mna wanaume vibabe. Ukikoa watu sasa unapiga magoti, Bwana ondoa mlima huu, mume wangu awe mpole. Mungu anakwambia kwa kichwa chako mwanaume akiwa mpole mbinguni hauingii. Kwa hiyo unapewa mwanaume spana mkononi. Wewe jirudishe nyumbani saa 2, anakwambia hautarara humu ndani mpaka umeeleza vizuri. Unajua nilikuwa kwenye zoezi la wapi? Mlete mwalimu wa kwaya. Unajua wewe ni msabato, ninaelewa. Nilikuwa na baba yangu mzazi, kile kilikuwa kipande cha mtu. Kamtu tu kafupi hapa, mwili mdogo lakini kichwa. Wanajileta mashemasi wanauliza mama, mama ndoa yenu inaendeleaje? Baba alikuwa na jicho akimwangalia sasa. Toa siri uone.
Wakiondoka mashemasi unaenda nao. Maana kuna maisha baada ya mashemasi. Kwa hiyo mzee angalia, mama anajua hili jicho linamaanisha usitoe siri wala usiongee chochote. Unashangaa hata nao mikono. Ni amani tu, muiombee tu ndoa yetu, lakini iko vizuri. Kumbe usiku amekunjwa na hawezi kusema chochote. Kuna mama mko hapa mpaka mnaingia kaburini, waume zenu hawatabadilika, ili ninyi muingie mbinguni. Mngepewa wanaume wapole, mngewakalia na mbinguni msingeenda. Kwa hiyo tulia hivyo hivyo na huyo mwanamume mpaka dakika ya mwisho. Utashangaa siku anataka kukata roho, Bwana anakupa muda mfupi wa kukaa naye, anakuambia mke wangu, nimekutesa miaka mingi, ninaungama, niombee, niombee Bwana nisamehe. Unamwombea, mkimaliza amina, analala kwa amani. Ila miaka mingine huku ilikuwa ni JKT, kikosi cha jeshi kule. Na kuuliza una milima gani? Jioni tutamalizia sababu zingine mbili za kufanya unapokuwa na milima, lakini zingatia hayo, si kila mlima ni wa kung'oa. Kama Bwana amegoma kung'oa mlima wote kwenye maisha yako, relax, God is in control. Kama nasema Mungu, ni kama ninakuelewa mahali fulani, ni kama kuna kitu umekisema ninakielewa. Hebu nyosha mkono pamoja nami. Mungu akubariki rafiki. Sasa simama nami ninapokuambia hili neno la mwisho. Simama nami tunapohitaji kuomba. Simama nami. Ngoja nisome haya maneno alafu tuingie kwenye kuomba. Kitabu kile cha Isaya sura ya 41 mstari wa 10 hadi wa 12, mimi naomba niisome alafu iandike, utasoma baadaye. Isaya 41 mstari wa 10 hadi wa 12. Anasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, hili fungu naomba mlisikilize wote. Sikiliza hii ahadi ya Bwana. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Ningekuwa na watu wangesema amina. Ila kwa sababu niko Kenya siwaraumu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika.
Amen.
Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia.
Amina.
Utawatafuta wala hutawaona wale wapiganao nawe.
Amina.
Watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa wale waliofanya vita juu yako.
Amina.
Na ahadi hizo zitimie kwenu kwa jina la Bwana.
Amen.
Nataka niwaambie ndugu zangu, umepambana na mlima vya kutosha.